Shetani anatafuta, akiona kanisa limefika kiwango, Mungu anajitukuza kwa ishara na miujiza, anawakamata watu ndani ya kanisa, waseme huyu ndio majibu yetu. Pasta wetu akiomba Bwana mambo yanatokea kabisa. Wewe ngoja tu, subiri tu, ngoja akiomba tu utamuona. Kwa hiyo anajipiga kifua, hamuoni Mungu, yeye anamuona pasta. Hiyo ni tekniki ya kuzimu ya ile roho kuja kuwashika kanisa. Na ndio maana watumishi wengi wasipogundua hiyo, baadaye wanakufa. Wanakufa haraka, hawataishi duniani, maana Mungu hapati utukufu. Na kama wale watumishi wameelewa agano lao, wao hawafi haraka. Ila wale ambao wanaziona zile nguvu za Mungu hawatavuka, wanafungiwa. Kwa nini? Wao wanamuona huyo mwanadamu ni Mungu wao. Ndio maana watu wanakoti maneno, wanasema Mungu wa Sumbe uko wapi? Heri useme Mungu wa Sumbe uko wapi? Heri useme Mungu wa Sumbe, sio Sumbe, Mungu. Ndio maana watu wengine wanatembea na picha za watumishi, hawatembei na Mungu ndani ya mtumishi. Wamemchukua kama majibu yao. Kibinadamu unaweza ukaona ni kawaida, ni kama zuri tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho lina affect mambo makubwa kwenye maisha yako. Wangapi wamenielewa? Kuna watu ambao adui amewakamata namna hiyo. Mungu anaambia utaliambia kanisa litubu, ili ile roho ilianza kupata nafasi kwenye ulimwengu wa roho juu ya kanisa iondoke.